Unajua kuna watu saa hii wanajiitaga manabii wa nchi. Unajua kuna kila mtu siku hizi akiwa kwa TikTok ni prophet wa. Hebu jiulize, akajapewa power. Kwanza kuna mmoja nimeona consistently every day anashindaga tu kusema, yani wacha tu niachie hapo, lakini hey, fulani Mungu ameniambia atakufa, atafikisha mwezi wa tatu, mwezi tatu ukapita. Mungu ameniambia kiongozi atafika hapa atakufa. Nani hata nikajiuliza, na huyu akipewa power, huyu akipewa funguo za kufungua mbingu, akipewa utawala wa kiroho, hii nchi si imeisha? Na ndio maana Mungu apeanagi hiyo kitu kwa watu wote. Hizi zingine ni TikTok, ni bangi. Ni bangi, nakwambia ukweli. Ni bangi ya ujana. Power ya kubadilisha mambo inapeagwa watu ambao mioyo yao, mioyo ina align na mapenzi ya Mungu. Are you together? Unajua kuna mtu hapa nikwambie, akajafunuliwa unakuja kupata kazi imeisha. Hata wengine mlikuwa huko. Akajafunuliwa unakuja kununua gari kubwa kuliko yake, basi utaionea kwa ndoto. Utaiota sana. Uchungu wa moyo. Wala watu wanaulizaga mbona wewe si mimi? Sasa imagine upewe power. Sasa umeona ni kwa nini hata ukifunga hakuna Mungu anakuitika. Anakuogopa. Mwambie wenzako hapa Mungu anakuogopa sana wewe. Ukipewa power utafanya nayo nini? Utafanya nayo nini? Ngasha, wewe utafanya nayo nini?